Has just been passed in Pakistan to say that every man has to have two wives.
Habari habari jamani, kuna hii video imenifurahisha. Kuna huyu mama imenifurahisha hasa kwenye comments. Kuna huyu mama ni Mpakistan, from Pakistan, lakini anaishi London, I think anaishi UK. So amesema kwamba Pakistan wamepass hiyo law, nadhani Julai wamepass hiyo law kwamba wanaume yani ni lazima kuoa wanawake kuanzia wawili, kwa sababu wanawake wamekuwa wengi sana Pakistan, alafu wanaume wamekuwa wachache. So Pakistan ina Waislamu wengi kuliko dini nyingine, kwa sababu kuna Waislamu, kuna Hinduism, kuna Christianity. Sasa Islamic ndo imetawala Pakistan, Waislamu wako kama 90%, 95, na hawa Waislamu walikuwa wanatakiwa waoe more than one wife, ambao wanaambiwa waoe up to four wives. Muslims wanatakiwa kule waoe kuanzia mke mmoja mpaka wanne, ni kawaida hiyo everywhere. Sasa hivi hata hawa imekuwa mandatory hata kwa hawa Hindu wanao practice Hinduism, wanao practice Christianity, wanatakiwa waoe wanawake wawili. Sasa wanawake huko nadhani wanajipanga, sio tu kujipanga, yani wameshajiandaa kwamba lazima kuna mwenzangu anaweza akaletwa siku yoyote, yani muda wowote. Hata kwenye comments naona kuna watu yani tena Kenyans ndio wamejaa kwenye hizi comments, wanasemaje? I'm planning to relocate to Pakistan as soon as possible. Mwingine anasema please let me know when we can go brother. Mwingine anasema pass by collect me please. Huyu mwingine anasema two wives, two mothers in law, two fathers in law. Lakini ukiangalia ina make sense. Yani mtu ukiwa na two wives manake unapata mother in laws wawili, unapata father in laws wawili, bado kuna sisters in laws, kuna brother in laws wa kutosha. Hivi kichwa chako kitakaje? Kuna mwingine anasema au tu two mother in laws ni kama four. Sasa pata picha hao watu ambao wanakuwa na wake wanne, anakuwa na four mother in laws. Haya, huyu mwingine anasema anauliza how to become a Pakistan citizen. Anataka akawe citizen kabisa, yani ili apate wake zake wa kutosha. Jamani, two beautiful wives, apate two beautiful wives. Huyu mwingine anasema these are the bills we want in Kenya, not high taxes. Mwingine anasema as Kenyans our prayers always get answered somewhere else. Why, why, why? Jamani, Wakenya wanataka na wenyewe wapitishiwe bill ya kuwa na two wives. Huyo mke mmoja hawatoshi, wakati mke mmoja tu huyo anapasua kichwa. Unataka wake wawili, utawapeleka wapi kaka yangu? Hai, sasa nimepitia comments hizi nikaa nimecheka sana, nikasema ngoja ni share hapa. So mwishoni anasema kwamba anashukuru hayuko Pakistan, so hiyo bill haitamuaffect yeye. Yuko anaishi yuko UK na UK sheria yao ni mwanaume mmoja kwa mke mmoja, so yeye haitamuaffect. So anasema anashukuru, thanks to the government ya UK haipitishi bills kama hizo. Lakini we unaonaje hii bill kama hii ikapelekwa Afrika? Kwa sababu hata Afrika pia wanawake sasa, wanaume wamekuwa wachache. Ukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume, na hii bill ya wanawake wengi Afrika ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kutoka yani huko enzi na enzi. Yani ukiangalia background ya Afrika, wanaume walikuwa wanakuwa na mke zaidi ya mmoja, yani that was normal, yani ilikuwa ni kitu ambacho ni kawaida, tunajua kabisa, ambao mpaka sasa hivi tuna watu ambao mababu zetu, mababu, baba yake babu walikuwa wanawake zaidi ya mmoja.
Hiyo ilikuwa ni kawaida. So nchi za Afrika wakianza kupitisha bills kama hizo, wewe unaona itakuweje hapo? Maana wanaume wamepungua, wanaume wengi wameshakuwa mashoga, so wanaume wamekuwa wachache, wamekuwa wachache sana. Wanaume wengine wako wengi wako jela, sababu ukienda jela hizi wanaume ni wengi sana kuliko jela za wanawake na za wanaume. Jela za wanaume ni wako wengi sana, so wanaume wengi wanaishia jela, wengine wanakuwa mashoga, so asilimia wanaume inapungua duniani. Ndio maana bills kama hizi zinapitishwa. Wewe unaonaje jamani? Hivi tuko tayari kwa kuelekea huko kwamba ni lazima? Lakini mimi ninavyoona kama tungekuwa tumezaliwa kipindi kile cha hamna hizi mambo za mwanamke mmoja kwa mwanamume mmoja, I think mpaka sasa hivi ingekuwa tumeshazoea, kwa sababu ukiangalia nchi za Waislamu wanazoea hivi vitu. Yaani ni vitu ambavyo vipo, wanavizoea, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wameshazoea. Hata Afrika kwa Waislamu tunajua Waislamu ambao wanakuwa na mke zaidi ya mmoja na wanawake wanakuwa wamezoea. Sema inasemekanaga wanakuwaga wanafanya uchawi sana, kwa sababu kila mwanamke pale anakuwa anataka mwanaume ampende yeye. Kila mwanamke anakuwa anataka mimi nataka ndo nionekane, yani mimi ndo niwe bora, niwe best kwake, mimi ndo niwe favorite. Kwa hiyo watu wanaenda kutumia nguvu za giza ili wamteke huyo mume wao. Unakuta mwanaume ana wanawake watatu, lakini kila mtu anapambana ili yeye awe best, awe favorite. Sasa mwanaume anarogwa na huyu, anarogwa na huyu, anarogwa na huyu. Mwisho wa siku sasa mwanaume anaishia kufa. Maana sasa kila mtu anamroga, dawa zinagongana. Akienda kwa huyu anarogwa, akienda nyumba ya huyu anarogwa, dawa zinagongana, anaishia kufa. Hiyo ni hatari sana. Hata ukiangalia kwenye Biblia, nani nasema Jacob, Yakobo alikuwa na Lea na Rachel, lakini unakuta kabisa yeye Yakobo alikuwa anampenda sana Rachel. Wote wale walikuwa wake zake, lakini alikuwa anampenda sana Rachel. Huyu Lea alikuwa na, afu Rachel alikuwa ndo hawezi kuzaa. Kipindi mwanzoni alikuwa hapati mtoto, Rachel alikuwa hawezi kuzaa. Kwa hiyo huyu Lea akaona mimi nikiwa namzalia huyu mwanaume mtoto ndo atakuwa ananipenda zaidi. Tunaona hata mifano kwenye Biblia kwamba hicho kitu kwa kweli kinakuwa kigumu sana, hakiwezekani, kwa sababu Mungu ameumba mwanaume mmoja kwa mwanamke mmoja inavyoonyesha. Kwa sababu gani? Kama mifano tu ya Biblia, Yakobo alishindwa kuwapenda wanawake wawili, alishindwa kuwapenda wote, alishindwa kuwapa upendo 50-50. Alishindwa. Inakuwaje mwanaume wa sasa hivi wa karne hii? Kwa sababu Lea alikuwa anamzalia tu Yakobo, anazaa, anajua mimi nikiendelea tu kuzaa atanipenda, atanipenda, anasubiria kupendwa. Alisubiri mpaka alisubiri mpaka alichoka kusubiri, hakupendwa. Yakobo akaendelea kumpenda Rachel mpaka Rachel alipokuja kupata mtoto, akapata Joseph, akapata Yusufu, akapata Benjamin. Yeye Rachel kamletea nani Yakobo watoto wawili tu, na alikuwa anapendwa kabla hata watoto hawajakuja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo hii mambo ya wanawake wawili kwa mwanamume mmoja, watu unaweza ukawa kwenye ndoa ya wake wawili, ya wake watatu, lakini kabisa mwanaume kabisa kuna mwanamke mmoja kati ya hao watatu au wanne, kuna mimi naamini tu kwamba kuna mmoja ambaye mwanaume ndo anampenda kikweli kweli. Yaani yupo tu mmoja ambaye ndo anampenda kikweli kweli. Hawa wengine wanakuja tu, lakini kuna mmoja ambaye ndo amechukua asilimia kubwa ya moyo wake. Yaani inapokuaga hivyo ndo ninavyoona.